Mambo vipi?
Poa tu.
Mzima?
Mzima kabisa.
Naona Kibu ameandikwa kwa herufi kubwa kabisa.
Kawaida kutoka Mwanza mpaka kufika huku kazi kubwa.
Umetokea wapi?
Mwanza.
Mwanza hii tunayojua sisi eh?
Nyewe wenyewe mmetua jana hapa.
Kanda ya Ziwa.
Uhakika kabisa nimekuja kuhakikisha wasukuma wenzangu.
Eh?
Uhakika.
Wasukuma watu wanajua uwepo wako hapa.
Wanajua kwa sababu wamenichangia hadi nauli nini washikaji ya kula nini kula guest, kwa hiyo uhakika.
We bwana, umefika lini?
Au nimefika jana.
Kwa ajili ya mnyama.
Uhakika kabisa kwa sababu namfuatia kila mara, lakini hapa sijawahi kuja hapa Dar, lakini ndo kama hivyo wenyeji wangu pesa.
Eh. Eh.
Mnyama najiweza.
Yaani hujawahi kuja, ndo mara yako ya kwanza ama mara yako ya kwanza kuja kutazama mechi ya mnyama?
Mara ya kwanza mimi kuja hapa Dar, lakini ninayofanya hapa mpaka nifike hapa hela, sababu mnyama si anajiweza.
We bwana.
Uhakika.
Kwa umeiona Dar kwa ajili ya mnyama. Simba amekuonesha Dar es Salaam.
Uhakika na bado nitaendelea kumfuatia kwa sababu hapa nilipofikia itahitajika watufanyie process fulani hivi, wafike hadi vijijini kule watufanyie mipango. Hata sisi tuwe tunasafiri kwa sababu na sisi tuna pesa, lakini uwezekano wa kusaidiwa kule nani vijijini hamna.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo watembee wana Simba wote wasemaji wetu hivi watufuatie mpaka kijijini.
Ndio. Sasa licha ya mapenzi yako ya mnyama uliokuwa nayo, kipi ambacho kimekuhamasisha ama yupi ambaye amesema leo bwana lazima Dar es Salaam nione nikamwangalia Simba yangu?
Mimi Simba ambacho huwaga napendea, huwaga sifuatii labda kusema kwamba labda anilete mtu fulani. Mimi kikubwa huwaga nahitaji.
Yaani wachezaji pengine wasema bwana mimi bwana yule bwana leo lazima nikamuone leo.
Uhakika Kibu Denga.
Kibu Denis Prosper.
Uhakika. Panga la zamani makali yale, sura ambayo kufa hataki.
Panga la nini?
Panga la zamani makali ni yale, sura ambayo kufa hataki, huko ndo Wasukuma wanamuita hivyo.
Wewe bwana wewe, ndio jina nimelipenda sana. Panga la zamani
Uhakika kabisa. Makali ni yale yale, sura ambayo kufa hataki.
unaliona kama limechakaa, kumbe makali ni yale yale.
Uhakika wanapima umri.
Eh?
Anapima umri, hachekeshi yule mshikaji.
Anawapima umri.
Uhakika kabisa.
Mara ya mwisho kule away aliwanyanyua wana Simba.
Uhakika na Tabora hapa nilikuja nikaonana naye mshikaji wangu nikaongea hadi kuku.
Eh?
Uhakika.
Ulimgaia kuku Kibu Denis?
Kuku na sasa hivi hapa namhitaji, nataka nimpe liteni hapa. Kwa mfanyie mchakato nione naye.
Nionyeshe loteni unataka.
Teni lipo uhakika zipo.
Liko wapi nionyeshe? Eh? Nilionyeshe bwana, lionyeshe tu waone ushahidi. Yaani unayo mateni mengi ila teni moja tu.
Atahamishwa hata kwenye account. Atageia na yenyewe hata akaende akala soda nini.
Eh? Liweke paji la uso kwenye jina lake hapo. Teni ile la Kibu Denis leo alione. Ile ndo la Kibu Denis.
Kibu Denga, Prosper, panga la zamani.
Ila makali yale yale.
Panga la sura ambayo kufa hataki.
Nimeona umeandika Mpanzu hapo.
Mpanzu kwa sababu Mpanzu si ni mwenyewe nampa support kidogo kwa sababu ni mchezaji ambaye kaja sasa hivi, lakini Kibu nampenda sana. Na Mpanzu nampenda kwa sababu anawakilisha katika soka langu la Simba.
La Simba. Wanasema Mpanzu amekuja mbwembwe nyingi lakini maajabu hamna.
Ambombo nyingi sawa, lakini yeye ana support katika timu ambayo tupo kwenye ugumu anafanya vitendo.
Eh?
Uhakika na imani ipo kwa sababu nimemsajili mimi mwenyewe, sitaki kufagilia kwamba ni support jirani kwamba timu yako nzuri.
Una imani naye?
Najua tu lazima ataniponda.
Jana mwezio tayari amekwisha mfanya vibaya Mwarabu. Alama tatu kashazikusanya.
Hiyo mimi nakubali.
Eh?
Kafanya vizuri na mimi nakubali kwa sababu nashukuru.
Umeliona pira lake lakini
Klabu bingwa mimi wakasifanye nuksi kama usema kwamba mtu nimpige jungu.
ubahatishi.
Uhakika mimi nakubali kwamba Yanga aende naye, lakini hapa akija ligi kuu namwombea mabaya.
Kwa mpira uliouona wa Young Africa jana unampa asilimia ngapi? Pira lipo?
Mna uongo.
Eh bwana.
Nitamdanganya.
Eh?
Yaani pale kaomba damu kwa marehemu.
Kaomba damu kama marehemu. Maana mmemsema Dube lakini jana katupia jana.
Kabahatisha. Mimi najua toka Azam yule michezo yake ya kubahatisha.
Prince Dube. Eh.
Uhakika.
Sawa, niambie leo unamuona Simba yako ikitoka na mabao mangapi? Hapa ushindi unauona kwa asilimia
Uhakika mimi nahitaji point 3. Masuala ya kuzungumzia si magoli mengi nini uwaga sio uongo huo. Mimi nahitaji point 3, sio usema usifunge 4 si 5, hiyo ni uongo.
lolote lile.
Hitaji point 3 zizunguzie magoli.
Eh.
Uhakika.
Sawa, mmesema kwamba kundi lenu jepesi lakini la kwao gumu, ni kweli?
Uongo. Kwa sababu na wenyewe si wapo kwa wakubwa. Mtoto akikua naye amekuwa. Ndio maana mtoto unaweza ukamkuta mtoto na familia na mzee ana familia, wote wamekuwa.
Sawa bwana, salamu unazo za kutuma?
Asalamu zipo.
Zipi?
Natumia ngosha wenzangu huko Mwanza wajue kwamba mshikaji katua hapa anawakilisha kabisa.
Iko da.
Uhakika kabisa hapa anazubazuba nini?
Sawa, shukrani.
Uhakika, lakini mjitahidi Kibu nione naye.
Kibu eh? Tennis unalo?
Uhakika mfanye kweli basi, mfanye kweli.
Tennis unalo? Umpe tena.
Uhakika mfanye kweli sasa hapo.
Mimi nitaforce.
Uhakika hapo.
Sawa.